Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Alhamdulillah, ndugu zangu watazamaji, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kupata hii nafasi ili tuweze kukumbushana. Na mimi ndugu yenu hapa naitwa Sheikh Uthman Abdullah Darwesh. Mimi ni katibu mtendaji wa Baraza la Maimamu, yani CIPK, akiwa naye pamoja na mimi leo Dr. Salim Karari, yeye ni daia inshallah na msomi. Inshallah na kuomba Sheikh Dr. usalimie watu kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu watazamaji, hatuna budi isipokuwa ni kumshukuru Allah kwa neema zake na fadhila zake, kubwa ya neema ikiwa ni neema ya Uislamu, na vile vile neema za afya na neema za wana na mali, zote neema ambazo tunafaa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na niko na furaha kujiunga na nyinyi katika hichi kipindi ili kuzungumzia mambo nyeti na muhimu katika dini yetu, nikiwa na Sheikh wetu Sheikh Darwesh, na ungana nasi insha Allahu taala hadi tamati ili tuweze kufaidika pamoja insha Allah. Barakallahu fikum.
Mashaallah. Jazakallahu khair Sheikh Dr. Salim. Kama mnavyojua kipindi chetu hichi kinaitwa Jukwaa la Maimamu. Yani inshallah maimamu watafanya bidii kuzungumzia mambo mbalimbali ambayo yanahusu maimamu na yanahusu umma wote. Na nafikiria kipindi kilichopita kuna ndugu zetu walizungumzia kwa ufupi imamu ni nani, sifa za imamu. Leo sisi tunapenda kuzungumzia dauri ya imamu au masulia ya imamu ni yapi. Kama tunavyojua kila mwanadamu au kila kiongozi Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia masulia, responsibility, hasatan awe baba nyumbani, awe mama, awe meneja kazini, awe mwalimu, awe mwanafunzi, kila mmoja Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa masulia yake maalumu. Ndio hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi anatuambia kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja nyinyi ni mchungaji responsible, na kila mtu ataulizwa kile kitu ambacho ana kichunga. Kwa hiyo inshallah leo tunapenda kuzungumzia masulia ya imamu au dauri ya imamu ni ipi. Kwa hiyo inshallah Sheikh Salim Doktor, najua masulia ni mengi, lakini inshallah tutazungumza vile kadri Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia. Kwa hiyo inshallah Sheikh Salim, na kuomba uanze kwanza kabisa, jambo la kwanza kutuelezea katika masulia ya imamu au majukumu ya imamu ni yapi. Tafadhali Sheikh wangu.
Jazakumullahu khairan kwa hilo swali muwafaka. Natarajia insha Allahu taala tutaweza kulieleza kulingamana na vile unavyotarajia insha Allah. Nikianza, imamu au uimamu ni amana, kama alivyosema Allahu subhanahu wa ta'ala, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, kwamba kwa hakika Allahu jalla fi'ula amewaamrisheni muweke amana kwa wenyewe. Na hapa amana Ina maana makubwa na maana mengi. Moja ikiwa ni kushikamana na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuachana makatazo yake. Vile vile mtu anapopatiwa jukumu yafaa alifanye kulingamana na matarajio ya mwenye kumpatia. Na uimamu ni jambo kubwa kwa kuwa ni mwalimu, ni kiongozi, ni mwelekezaji kwa nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Kwa kuwa Uislamu umejengeka juu ya nguzo tano. Ya kwanza ni shahada mbili, ya pili ni sala, ya tatu ni kutoa zaka, ya nne ni kufunga saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na ya tano ni kwenda hija. Hivyo basi hizi nguzo za tano ambazo Uislamu umejengeka juu yake na ukawa imara juu yake ni jambo ambalo Muislamu anafaa awe anatilia maanani. Na ilipokuwa nguzo ya pili ni swala, na ikawa ni wajibu kwa Muislamu kuswali mara tano kwa siku, na awe na kiongozi ambaye atamuongoza katika ile swala, ilikuwa ni wajibu na ni jambo nyeti kujua majukumu ya huyu imamu ili lile gurudumu la swala liweze kupelekwa inavyotakikana. Na hatuwezi kujua majukumu ya imamu kisawasawa mpaka tumrejelee imamu wa kwanza ambao ni Bwana Mtume alayhi salatu wassalam.
Salam.
Alikuwa ni imamu, alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni mwalimu na alikuwa ni mlezi. Na ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia kumhusu yeye alayhi salatu wassalam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Katika mtume wetu alayhi salatu wassalam kuna mfano bora wa kuigwa katika kila nyanja miongoni mwa nyanja za maisha, hata hili jambo la uimamu. Na kwa hivyo si kila mtu atakayesema ni imamu atakuwa ni imamu, bali ni yule ambaye amefuata nyayo za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo hili jambo la uimamu ambalo ni amana, ambao ni ibada miongoni mwa ibada mtu anajikurubisha nazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambalo ni masulia ambayo ataulizwa kuhusu juu yake siku ya Kiyama, ni vizuri tuwe ni majukumu yepi ambayo yanakuwa kwenye mabega ya imamu, ili kila aliyechaguliwa imamu ajue ni wapi yanafaa kuwa, ama yule ambaye anatamani na kutarajia kuwa imamu ajue ni mambo yepi yanafaa awe ni kuyatimiza. Jambo la kwanza ni jukumu la imamu kuwa na elimu ya dini, awe amejua Qur'ani na amezijua sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Idh vipi atakuwa anamuiga Mtume alayhi salatu wasalam katika hii kazi ya kuwa imamu katika msikiti yule ambaye ataainiwa kuwa ni imamu, kama hajakuwa ni mwenye kuwa anajua dini yake? Awe anajua kuisoma Qur'ani kwa tajwidi, awe anajua maana au tafsiri ya zile aya anazozisoma, ajue vile vile hukumu za kuwa imamu na namna ya kuwa ya kuswalisha, kwa kuwa ikiwa ataingia pale bila ya ujuzi atafisidi zaidi ya vile anavyosuluhisha. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufunza umuhimu wa elimu, akatuambia alayhi salatu wassalam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi ddin, yule ambaye Allahu subhanahu wa ta'ala atamtakia khairi atamfahamisha dini. Vile vile katika kule kuwa na elimu, imamu ataweza kuwa na hekima, ataweka kila kitu mahali pake panapotakikana kwa sifa yake ambayo inatakikana. Baada ya kujua, lazima awe na elimu na awe ni mtu anayetaka radhi za Allahu subhanahu wa ta'ala katika kazi yake Ajue jukumu linalofuatia ni kuongoza watu katika swala. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, hakika si lingine, imamu amewekwa ili afuatwe katika swala. Hivyo swala ya jamaa haiwezi kusimama pasipo imamu. Kwa hivyo jukumu miongoni mwa majukumu ya imamu ni kuwa amewajibika kuongoza watu katika swala, na asiwe ni mwenye kutoroka ile kazi au akawa haswalishi katika baadhi ya nyakati bila udhuru wa kisheria. Na ni vema ajue kwamba ikiwa atakosa swala miongoni mwa swala kwa udhuru ambao anaojua yeye, ambao unamruhusu kutowaswalisha wale watu, basi aweke mtu ambaye ni naibu wake au atakayesimamia pahali pake. Kwa kuwa swala ni tano, na ndipo unaposikia adhan, kuna adhana ya alfajiri, adhana ya dhuhuri, adhana ya alasiri, adhana ya magharibi, adhana ya ishai. Ni swala tano. Kwa hivyo ikiwa kutaadhiniwa, basi na aweko imamu atakayewaswalisha watu ili watu waweze kusimamisha ibada hii ambayo Allahu Subhanahu wa Ta'ala amewajibisha juu yao. Hii ni ibada ambayo ina muhimu na ni mizani ya kila siku ya imani ya muja. Na ndipo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Ile tofauti iliyoko ya baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni kuswali. Basi anayewacha swala basi amekwisha kutoka nje ya Uislamu. Itakuwaje ibada kama hii iliyowekewa mikakati, iliyowekewa uzito, iwe imamu ambaye anawajibika kuswalisha watu anakosekana katika ile swala? Katika kazi nyingine ambazo ni kazi ya imamu.
Kidogo Sheikh Salim, kabla hujaingia nukta nyingine, umetaja swali zuri sana kwamba jukumu la imamu kwanza awe na ilmu, kwa sababu ilmu ni wajibu kwa kila jambo, hata mambo ya kidunia.
Naam, Sheikh wangu.
Haiwezi tangazwa mahali wanataka driver, wewe hujaenda driving school, huna driving license, ukaapply ile kazi, itakuwa haingii akilini. Ilmu tumesema ni kipawa mbele katika vile Allah ametuambia fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Kila jambo tunaangalia ilmu na ujuzi. Sasa hapa nauliza ilmu. Unajua ilmu ziko aina nyingi. Ilmu shar'i au ilmu yoyote, au mtu aweza kuwa pilot akawa imamu, akawa daktari akawa imamu, au engineer akawa imamu msikitini, au tunakusudia ilmu gani Sheikh?
Ahsant, jazakallahu khairan kwa swali lako.
Naam.
Elimu inayokusudiwa hapa ni elimu ya Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kwa kuwa hiyo ndio elimu ambayo itatumika katika msikiti, ima ni katika kuelekeza mambo ya ibada, mambo na kusuluhisha jamii, au mambo ya tabia, itakuwa ni elimu ya dini.
Ndio.
Kwa hivyo zile funun ambazo ni kwa mfano ni aqida, iwe ni tafsir, iwe ni hadith, iwe ni fiqhi, huyu imam ako na khalfia ndani ya ile elimu. Na kuwa pilot ama kuwa engineer, hiyo ni kazi ambayo iko na nyanja yake. Kwa uweza kuwa wewe ni imamu aliyesoma dini yake, lakini pia ana kazi yake ambayo ni professional yake, anakuwa ni mhandisi au ni daktari au ni pilot. Lakini kipao mbele ni yule ambaye ni mjuzi wa hii elimu ya dini, elimu ya Qur'ani na Sunna, ndiye atakuwa tunamweka mbele katika uimamu kabla mtu mwingine.
Mashaallah. Swali lingine hapo hapo kwa ilmu. Tuchukue sisi wa umma wa Kiislamu, kuna watu wawili wote Waislamu, mwanamume na mwanamke. Tuchukue huyu mwanamume ana ilmu kidogo kuliko mwanamke, na mwanamke ndio ana ilmu ya dini nyingi kabisa. Je, tutasema ni dharura mwanamke atusalishe kwa sababu ana ilmu nyingi ya sheria kuliko mwanaume?
Tayib, jazakallahu khairan. La hasha. Imamu katika swala ni wajibu awe mwanamume ambaye wataswali nyuma yake wanaume na wanawake. Sawa akiwa yule mwanaume amezidiwa elimu na baadhi ya wanawake, hiyo si hoja kwamba mwanamke aseme ataswalisha. Na katika swala kuna mambo ambayo ni nyeti. Ikiwa yule mwenye kuwa ni imamu anajulia Suratul Fatiha, anajulia zile arkani za swala na wajibati za swala, na vile vile matendo ya kuinuka na kusujudu anayajua vizuri, huyu ametosha kuwa ni imamu. Kwa hivyo hatuwezi patia nafasi kwamba mwanamke huyu aliye na elimu zaidi aje aongoze wanaume katika swala, kwa sababu hiyo si katika mafunzo ya Uislamu kwamba mwanamke awe ni mwenye kuwa ni imamu katika swala nzima na swala nguzo ya pili miongoni mwa nguzo za Uislamu. Na hii kufanyika katika zama za Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, kwamba kuna wanawake walioswalisha wanaume, kana kuwa kuna wakati ulikuwa unapata kuna wanawake waliokuwa wameiva kielimu, lakini haikutokea kwamba wameidhinishwa na Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kuongoza swala. Anayeongoza swala ni mwanamume, na tumeweka vigezo ambazo anafaa awe navyo, hata kama ni vile vidogo. Kisha yule ambaye ni mwanamke anakuwa ni mwalimu katika ile fani aliyobobea zaidi, kinyume na kuwa yeye ni imamu katika swala. Barakallahu fik.
Shukran, jazakallahu khair. Inshallah nafikiria tutaendea nukta ya pili katika majukumu ya maimamu, kwa sababu nukta ya kwanza inshallah ishafahamika na watizamaji. Barakallahu fikum Sheikh.
Ahsanta, barakallahu fik. Miongoni mwa majukumu ya maimamu ni kufuata sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Hao ni watu ambao ni kielelezo cha jamii, na yale yote wanayoyafanya yanakuwa ni sababu ya kuigwa na wengine. Hivyo basi katika swala anayoswalisha imamu, yafaa awe ni mwenye kujizatiti na kujibidiisha kufuata sunna ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika ile swala, ili swala ile ikuwe imekamilika, na awe ni mwenye kutekeleza zile suna zingine. Kwa mfano, kuna suna rawatib, kuna swala ya kablia au baadia, awe ni mwenye kuziswali, ndio wale ambao ni maamuma wake waweze kumuiga katika maneno yake na katika vitendo. Kwa mfano, jambo la mswaki, ikiwa imamu mwenyewe hatumii mswaki, utapata watu wengine pia watakuwa na ulegevu wa kufuata hayo. Na tumesema Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ndiyo kiigizo chetu chema, na Allahu subhanahu wa ta'ala amemsifu kwa hilo, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa hivyo huyu ambaye ni Bwana Mtume alayhi salatu wasalam awe ni mwenye kuigwa na huyu imamu, ndivyo vile vile watu watakuweza kumuiga katika matendo yake na vile vile kujielimisha katika hilo. Bali haifai imamu kuwa ni mwenye kuzembea katika kufanya zile sunna, au akawa hajibidiishi kuzisoma ili kuzitekeleza, kwa kuwa anafanya dhulma kwa wale ambao ni maamumu wake ambao wanamwangalia kwa jicho la kwamba huyu ni mheshimiwa, ni mtu wa kuigwa. Taib, katika majukumu ya imamu,
Sheikh Salim, afwa, kabla hatujaenda jukumu la tatu, na ujua kipindi chetu hichi watu wengi wanaangalia, wengine wakusilimu, wengine Waislamu lakini hawajui. Umetaja sunna, lazima mtu awe anafata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kidogo ujielezee sunna ni nini, kwa sababu wengine hawajui maana ya sunna. Ukisema sunna, yeye anajua tu swala. Swala una swali, anatawadha, anamaliza swala, anaenda. Sasa kwa ufupi inshallah tuelezee sunna ni nini. Bismillah.
ahsanta, jazakallahu khair. Sunna ni maneno na matendo ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, na vile vile sifa zake ambazo ni za kitabia na za kimaumbile alayhi salatu wassalam, au mambo yaliyotendwa wakati wake akayaona na akayakiri kwamba yanafaa. Hayo ndiyo sunna ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ni kusudia kwamba sunna ni maneno ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ambayo alidumu nayo au aliyafanya katika kipindi miongoni mwa vipindi, matendo vile vile, tabia au vile vile mambo ambayo ni sifa za kimaumbile za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Inakuwa sio ya wajibu katika yani vitendo, lakini ukimuiga Bwana Mtume alayhi salatu wassalam inakuwa Muislamu anapata thawabu. Na kheri yote, miongoni mwa kheri ambazo mwanadamu anapata ni katika kumuiga Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kama alivyosema alayhi salatu wassalam, la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, hata pata ukamilifu wa imani mmoja wenu mpaka niwe mimi napendeza kwake zaidi kuliko mzazi wake na mwanawe na watu wote kwa jumla. Kwa hivyo sunna au maisha na mfumo wa maisha ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ndio inafanya watu wanapata izza, wanapata vile vile kunusuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kumwiga Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ni miongoni mwa mambo ambayo twafaa tuhusiane katika dogo na kubwa kufuata, ili Allah subhanahu wa ta'ala atupende. Na Allahu jalla fi ula ametuambia katika Qur'ani, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Sema, ikiwa nyinyi mnampenda Allahu subhanahu wa ta'ala, basi nifuateni, Allahu subhanahu wa ta'ala atawapendeni na atawasamehe madhambi yenu. Hii inakuwa kufuata mtindo na mwenendo na vile vile hali ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ni sababu ya kupendwa na Allah, ni sababu ya kupata maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni sababu ya kupata izza fi dunya wa fil akhirah.
Mashallah, jazakallahu khair Dr. Salim. Na nafikiria mtazamaji ashaelewa kwamba sunna ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu swala imetajwa katika Qur'ani, unaona, lakini Allah hakutuambia tutasali vipi, sio? Mtume ndio ametufundisha. Kwa hiyo mafunzo yake na matendo yake ndio ni sunna. Kwa hiyo kwa ufupi, sala lazima iwe na mafunzo ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani, na vile vile matendo yake. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji, insha Allah tutaenda break kidogo. Baada ya hapo insha Allah tutaendelea na nukta nyingine. Doktora ataendelea na nukta nyingine katika majukumu ya imam. Wajazakumullahu khair. Msiondoke, moyo hapo hapo. Wa barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia kuendelea na kipindi chetu hiki katika jukwaa la maimamu, na leo tunazungumzia masulia au dauri ya imamu. Na kipindi cha kwanza Dr. Salim alituelezea kwamba katika majukumu ya maimamu hasatan baadhi yanahusiana na ibada kama ya sala, na vile vile inahusiana kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akatuelezea kwamba sunna ni mafunzo na matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Qur'ani ilipokuja hii kutaja ibada, Mtume sallallahu alaihi wasallam mafunzo yake ndiyo aliyojua sisi tutafanya nini, tutafanya ile ibada, iwe ibada ya sala, iwe ibada ya somo na ingine. Hata katika udhu ukiangalia Qur'ani imetaja katika njia ya ijmal, yani njia fupi vile tutafanya nini, tutatawadha. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafunza masahaba wake namna ya kutawadha, na kama vile hadithi ya Uthman radhiallahu anhu alipoitisha maji akatawadha vizuri kama alivyomfunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akasema udhu huu huu nimeona akitawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuambia mwenye kutawadha udhu kama huu kisha akasali rakaa mbili anasamehewa dhambi zake. Kwa hiyo kwa ufupi, mtazamaji, ukisikia kitu kinaitwa sunna, jua ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na matendo yake, au matendo ambayo yamefanywa mbele yake akayanyamazia. Kwa hiyo daktari, inshallah nafikiria tunaenda nukta nyingine katika majukumu ya maimamu. Tafadhal Sheikh.
Ahsanta, jazakallahu khairan Sheikh Darwish kwa hiyo taaliki yako mufid, jazakallahu khairan. Tukiendelea na majukumu ya imamu, Tofauti tujue kwamba imamu ni mwalimu, anawaelimisha waja wa Allah subhanahu wa ta'ala katika yale aliyoelimishwa, na hii ni kufuata vile vile mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuwa imamu alikuwa akiwasomesha Waislamu yale ambayo hawayajui. Kwa hivyo kuwafunza Waislamu zile ahkamu za as-sala, ahkamu za dini, iwe ni saumu, iwe ni zaka, iwe ni mambo na haj, kuwafunza Waislamu hayo ni jukumu la imamu. Na hii ni katika kuwatakia watu khairi, kwa kuwa vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu mwenye khairi nyingi ni yule aliyeisoma Qur'ani kisha akaisomesha. Na pale mwanzo tulisema jukumu la kwanza la imamu ni kujielimisha, kuwa kona elimu. Kisha baada hii elimu anafaa aipitishe kwa watu. So Qur'ani aliyoipata, sunna aliyofunzwa, aqida aliyoisoma, fiqhi aliyoelimishwa, afaa naye achukue daur ya kuwalea watu na hili. Na vile vile hii kuwaelimisha watu imetajwa hata kabla ya kuja Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Pale Nabiyullah Ibrahim alayhi salam alipomuomba Allahu jalla fi ula atume mtume miongoni mwa watu wa Makka, rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Pale anamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala atume mtume ambaye ataweza kuwasomea aya zake na awaelimishe Qur'ani na Sunna, na vile vile awastakase. Na hii yote inakuja katika kuelimisha, kuwasomea watu aya za Allahu subhanahu wa ta'ala tilawatan wa tadabburan, kisha awe ni mwenye kuelimisha tafsiri ya Qur'ani, awashereheshe pia na hadithi za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwa kutoa faida ndani ya hizo aya na vile vile zile hadithi, ili watu wajue yale ambayo ni wajibu juu yao wayatekeleze, na yale ambayo yameharamishwa kwao waweze kuyaacha. Wawe ni watu ambao wanamcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Vile vile wayuzakihim, yani awe huyu imamu kazi yake ni kuwafunza watu maadili mema, tabia njema, waweze kuepukana na utovu wa nidhamu, washike maadili ambayo yatafanya jamii kuneemeka. Vile vile katika hilo hilo jambo la kuelimisha watu, aweze kuwatahadharisha kutokana na ushirikina, awatahadharishe kutokana na uzushi katika dini, na vile vile awatahadharishe kuingia katika fitan, katika mitihani. Kivipi? Ni jukumu la imamu kujua kwamba amewekwa pale ili kuwafahamisha watu dini yao kama anavyopenda Allahu subhanahu wa ta'ala. Na ilikuwa ni wajibu wa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba jambo la kwanza wakilingania watu wao ni kuwampokeshe Allah, kama anavyosema azza wa jal, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kwa hakika tulimtuma mtume kwa kila umma na kila karne, ikawa ujumbe wao mkuu ni kwamba watu wampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na wajiepushe na washirika. Hii ni katika ujumbe. Na Mtume alayhi salatu wassalam alipomtuma Muadh radhiyallahu anhu kwenda Yemen, alimwambia innaka tati qauma min ahli kitab, wewe utawajia watu miongoni mwa watu waliopatiwa kitabu, walipatiwa Injili na Taura, ni watu ambao ni Manasara na Mayahudi. Basi liwe jambo la kwanza utakalowafunza an yuwahidu Allah ta'ala, wao ni wenye kumpekesha Allah subhana. Hivyo jukumu la imamu Ili nyoyo za wale watu ziwe pamoja na watu wawe ni wenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, anafaa awe ni mwenye kuwafunza somo la aqida, wamjue Allah subhanahu wa ta'ala na wampwekeshe katika ibada yake. Jukumu la pili ni kuwatahadharisha watu kutokana na kuzua katika dini, kwani huyu imamu ameletwa akiwa ni mwakilishi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, naye Allahu jalla fi ula hakumchukua huyu Mtume alayhi salatu wasalam, hakumfisha isipokuwa baada ya dini yake kukamilishwa, kama alivyosema Allahu subhanahu, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hii dini Allahu subhanahu wa ta'ala amekwisha kuikamilisha. Kwa hivyo inakuwa ni jukumu la imamu kuwa anawafunza watu dini ilivyo na ajiepushe na mambo ambayo ni kuzua au kuongeza katika dini, kwani hili lote atakalolifanya, ikiwa ni dhambi anapata fungu la dhambi, na ikiwa ni wema atapata fungu la wema, kwa sababu yeye ni kielelezo chema. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, man daa ila huda kana lahu min al-ajri mithla ujuri man tabi'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a wa man daa ila dalala kana alayhi min al-ithmi mithla athami man tabi'ahu la yanqusu dhalika min athamihim shay'a. Mwenye kulingania katika uongofu akawa amelingania katika tauhid, akawaelimisha watu swala, akaelimisha watu na kutoa zaka, akawaelimisha watu na maadili mema, anapata fungu la thawabu kama la wale ambao wamemfuata katika ule wema, na haitapungua katika wema wao chochote. Ama akilingania katika upotevu, miongoni mwa upotevu ni kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, anapata fungu la madhambi mfano wa yale yaliyopatwa na wale waliomfuata katika huo uovu, wala haitapungua katika uovu wao chochote. Hii ni kumaanisha kwamba uimamu ni kisu kinachokata pande mbili. Ikiwa atauchukua bihaqihi, atakuwa ni mtu ambaye anachuma thawabu hata akiondoka. Lakini ikiwa ni mtu ambaye ataongoza watu katika jambo ambalo litazua mfarakano au litatia toa katika dini yao, anapata fungu katika hilo. Jambo la tatu katika hili la kuelimisha, kutahadharisha watu kutokamana na mifarakano. Kuna watu ambao wanafuata mrengo fulani na wengine mrengo fulani. Kazi ya imamu ni kuchunga kwamba ile luhma, ile umoja wa Uislamu katika ule msikiti uko sawa sawa. Angalia vile Allah jalla fi ula alivyomkarimu. Amejalia imamu amesimama mbele ya maamu wake, nyuma wamepanga safu kama vile malaika wanavyopanga mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo hivyo ndivyo yanafaa yawe mafungamano ya nyoyo zao, isiwe kwamba wao wameshikamana bega kwa bega, kisigino kwa kisigino, lakini ikawa nyoyo zao zimefarikiana. Kwa hivyo jukumu la imamu ni kutahadharisha kutokamana na mambo ambayo yanayofanya nyoyo zao ziwe zinatengana. Kwa mfano jambo la ukabila, jambo la kudharauliana na vile vile kubezana. Hili jambo ambalo imamu anafaa achukue ni kipaumbele kupigana nalo, ili Allahu subhanahu wa ta'ala awe radhi na ule mjumuiko wa wale maamuma wako nyuma yake. Kwa hivyo imamu kama alivyopatiwa jukumu la kusimamia swala ambalo ni vitendo na maneno, vile vile ako na jukumu kubwa katika kuoanisha, katika kuunganisha nyoyo za wale Waislamu aliyowekwa ni jukumu lake kuwaongoza. Tumwombe Mwenyezi Mungu salama na hikma na vile vile tawfiq ya kufanya kazi hii ya uimamu kwa namna inayomridhisha yeye subhanahu wa ta'ala.
Barakallahu fikum Sheikh Dr. Salim. Katika hii ilmu Mtazamaji amepata faida, hata mimi mwenyewe pia, kwamba jambo la kwanza dini ya Kiislamu inaenda na ilmu. Ndio hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya ya kwanza alipewa akaambiwa nini? Iqra, soma, kwamba awe na elimu. Mashallah, ilmu muhimu. Na umetuambia imamu vile vile lazima awe na ilmu, kwa sababu Waarabu kuna msemo wanasema faqidu shay'i la yu'tihi, ambaye hana hawezi kupeana. Umeona, umeniomba shilingi 100 na mimi sina, nitakupa kweli?
Hawezi.
Kwa hiyo hata ilmu vile vile ni muhimu. Kuna masala mawili hapa kwa ilmu, kwa sababu tumeona misikiti mingi ile ilmu kiasi imamu ambayo anayo, mwingine analalia kwa madhehebu fulani. Labda unamwambia bwana, sunna kuswali kiwanjani Idi, huu mtu atakwambia hapana bwana, mimi ni Shafi'i, naswali msikitini, si lazima kuswali. Hiyo pia moja, yani mtu anaelimisha watu kulingana na ule shekhe wake aliomuelimisha, haangalii Mtume sallallahu alaihi wasallam alielimisha nini. Hili tatizo la kwanza pia, sijui utatuambia vipi. La pili, mambo tunaita tatarrufu na extremism, kwamba kuna baadhi ya maimamu labda, I'm sorry to say, wale juniors, labda mtu alihifadhi mahali Quran akaswalisha msikiti fulani tarawih Ramadhan, wakaona wanahitaji mwalimu. Sasa wakamwambia, we bwana unafaa madam unahifadhi Quran, tuswalishe. Akawa anatoa fatwa ambazo sizo. Nishasali mimi mwenyewe msikiti shekhe wangu, nikakuta kimamu kijana pale anazungumza, anakufurisha watu ambao si wa kukufurishwa, na watu wanamsikiliza. Anataja tena kwa majina katika watu ambao wamepewa nyadhifa serikalini, anasema mwenye wadhifa fulani ni kafiri, audhu billahi min dhalika. Umeona eh? Kwa sababu yeye anapokea mshahara kwa serikali, mwenye wadhifa fulani ni kafiri. Sasa haya mambo mawili shekhe, tunataka nasaha yako kwamba mtu ambaye anapeana ilmu kwa umma kulingana na madhehebu yake bila kuangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha nini, na wa pili ambaye ana ile extremism, tatarruf, sijui tatarruf Kiswahili najua, yani ana tashaddud, yani kwamba hivi ni hivi bila kuangalia masala. Labda huyu pia katika msiba huu tunao katika society, kijana labda ni imamu mahali amemsikiliza tu shekhe mmoja, umeona, bila kuangalia haya masala, naye akapeana fatwa. Je, shekhe, tunataka ushauri kwa haya mambo mawili kabla hatujaenda topic nyingine, shekhe wangu. Barakallahu fikum doktor.
Ahsanta, jazakallahu khairan.
Naam.
Swali nyeti na la muhimu sana Sheikh Darwish ameweza kuniuliza, na jawabu lake ni ndefu. Maswali ni mawili kuhusiana na mtu ameshikilia dhehebu fulani na hataki kuliacha hata akibainikiwa na sunna ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam.
Naam shekhe.
Kusema la ukweli, kuwa imamu si jambo la kulazimishwa, bali wewe unachukua kama ni dhima na amana na utaulizwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu hili jambo.
Ndio.
Hivyo basi yafaa kupatikane namna ambayo utapata imamu ambaye ametimiza vigezo za uimamu, si kuhifadhi tu Qur'ani, kwa kuwa kila mtu atahifadhi Qur'ani, mtoto mdogo atahifadhi Qur'ani nawe na sauti nzuri, lakini ufahamu wa dini una umuhimu mkubwa sana katika kuongoza hili jambo la uimamu.
Naam.
Na ndivyo ukisoma hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamtakia khairi atamfahamisha dini yake.
Naam.
Hapa kuna kufahamu na kuna kuelimika. Tujue kwamba aliyepata elimu lakini hajawa ni mwenye kuwa na fahamu ya kisawasawa hatakuwa na hikma, bali hii itakuwa ni kama maneno aliyoyahifadhi na kuyatoa. Kwa hivyo inafaa kuwa kuna namna ya kuangalia ni nani ambaye anafaa kuongoza watu katika ule msikiti, kwa kuwa imamu tu si katika mihrabu. Kuna kuangalia kuwafunza Waislamu, kuna counseling ya watu, na vile vile kutatua baadhi ya mizozo ambayo hupatikana katika misikiti, na asiwe ni mtu tu wa umri mdogo.
Kwa sababu pia ujana una shida. Kwa hivyo unapopata kuna imamu ambaye ni kabirun fi sin, yani ni mtu mkubwa katika umri, na kabirun fil ilm, huyu atafaa zaidi katika kuwa imamu. Na ndio maana pia yefani wanasihi vijana tusikimbilie kuwa maimamu katika msikiti. Ndio umeswalisha tarawihi katika Ramadhani, lakini uimamu ambao unataka kwa swala tano, imamu ratib, ni jukumu kubwa na ambalo halifai kukimbiliwa na mtu yoyote yule. Na Uislamu, ndugu zangu katika imani, umeweka kila mambo katikati. Usiwe ni mtu mutasahil, umejifanyia mambo unaegea sana, na usiwe mtu mutashaddid. Usikufurisha Uislamu, kwani kukufurisha sio jukumu la kila mtu, na huwezi kumtoa mtu kwa Uislamu isipokuwa uwe na yakini kwa lile jambo unamtolea nalo nje ya Uislamu. Kwa hivyo ni jambo ambalo vile vile tunafaa tuweke mipaka, tusiwe ni wenye kuwa tunawakufurisha Waislamu, kwa kuwa ukidhulumu mtu ukamkufurisha bila haki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wal mas'ul, na hakuna aliyewekwa ni sultan au ni amekuwa ni ako na masulia ya kuingiza na kutoa watu katika dini. Hili natumai limeeleweka.
Mashaallah.
Tuwe ni watu wa kufuata mwenendo wa Mtume alayhi salatu wasalam. Ikija kauli ya madhhab fulani, kauli ya imam fulani, na ikaja kauli ya Mtume alayhi salatu wasalam, tufuateni kauli yake alayhi salatu wasalam, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulih, enyi mlioamini msiseme kabla ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, msifanye kabla ya amri ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo kielelezo chetu chema ni Bwana Mtume alayhi salatu wasalam katika mambo yetu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Barakallahu fikum Dr. Sheikh Salim. Nafikiria tunaenda kumaliza kipindi chetu inshallah mpaka wiki ijayo, na tumepata faida kwamba muimamu lazima uwe unafanya research kidogo, bahthi, usishikilie tu kauli moja, kwa sababu mpaka maulama hawa waliopita wote kina Imamu Shafi rahimahullah anatuambia idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, kwamba ukiona hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sahihi, hiyo ndio madhhabu yangu. Sasa mara nyingine watu wengi wanasingizia maulama vibaya kwamba mimi ni fulani, mimi ni fulani, ili awachane na ile nini sunna. Niliwahi kusali msikiti mmoja, imamu anaambia watu washikane mguu safi kama alivyoonyesha Mtume. Mmoja akasema mimi ni Hanafi, mimi siwezi kushikanisha mguu, ni Hanafi. Wapi Imamu Abu Hanifa alisema watu wasishikanishe mguu? Yani wanawasingizia maulama mambo ambayo hawana. Kwa hiyo inshallah imamu kama Sheikh alivyosema, yataka at least saa zote anafanya research, anapanua ilmu yake. Hasa ana haki kusema msimamo wa shekhe wangu ulikuwa ni huu na muheshimu kunipa ilmu, lakini naona sahihi hii ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya. Inshallah tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia hii nafasi ya kipindi cha jukwaa la maimamu, na vile vile ili tuweze kukumbushana na kuelimishana. Vile vile tunashukuru ndugu zetu wa JamiaTV kutupa nafasi kama hii tuweze kuelimishana. Inshallah tunaombea Allah subhanahu wa ta'ala awajalie furaha na vile vile awajalie mazuri ili Waislamu waweze kunufaika. Wa barakallahu fikum. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.